Don't make me like a better shit.
I say.
Ninajua nachokifanya mi.
Okay.
My papa will be forever. Nipe nguvu today, tomorrow.
I say.
Ai wala wala tubabeka vipala. Bana tomona mbala bala maserengera. Yo, thank you very much.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Ebane, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. This is One Day Yes. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuingia katika screen za One Day Verify kwa subscribe, like na comment kwa maisha zaidi. Ilikuwa hapa Jaro kama Jaro kipenda nite msema brand kwa pendelea kunitaka itani. Bila kwa sababu wanangu wa quality kama jinsi kwa sababu boss bali maliza kile ukizoja kubwa katika TV zetu One Day TV Online. Tunapiga mastori na watu wa Tigers.
Yeah.
Okay. Hapa tutapiga na Nyag D na Mr. Chop. Tumekuta hapo mazingira kwa studio hapa tuko kwa Alex kama mnavyoona. Eh bwana kaka, mambo vipi?
Safi sana.
Mzima? Mambo vipi?
Namshukuru Allah.
Shukuru Allah.
Yeah.
Tunakuona mazingira studio. Unatuambia nini?
Yeah, nipo studio kama kawaida, ukinikuta studio nakuja kufanya kazi.
Unakuja kufanya kazi.
Yeah.
Kama kitu gani hivi watu ambao watu wanakisikiliza kwa kama ni kipi hicho?
Ni nyimbo. Yeah.
Nyimbo. Unajua, najua unakuja kuimba nyimbo ila sasa kitu ambacho unakuja kukifanya hapa studio, ya kitu ambacho unakuja kufanya hapa studio, unajua unakuja kufanya nyimbo. Ila ni kipi gani ambacho ulichokiandaa kikali? Unaweza kuwapa watu hata kionjo namna gani ili watu wakasikie.
Ah, watasikia wala hata usijali. Unajua mimi siwezi nikatoa nyimbo yangu bado sijaanza hata promotion nini. Nikianza tu promotion yenyewe watasikia na watajua nyimbo gani nilikuwa nakuja kufanya.
Ah, okay. Basi tuame upande wa pili kwa Mr. Chop. Mr. Chop, mambo vipi?
Fresh.
Kabisa kaka.
Unyama tu na familia iko fresh.
Familia. Mr. Chop tunakuona. Ah, unaweza kutuambia nini watazamaji wa One Day Yes TV Online?
Mimi cha kuambia wasisahau kama Mr.
Yeah.
Chop kama yupo, na wasahau wakiniona studio wajue hivi nina tukio kubwa.
Kama tukio gani hivi?
Oh, ukiniona studio hivyo nakuja kurekodi kisongi, na hiyo kisongi kitoka lazima kifanye makubwa.
Makubwa. Unaposema makubwa kuna kitu fulani kama unatuficha fulani, unaweza kuambia watu kama kipi kikubwa ambacho unachokiandaa wewe ili watu wabaki na mshangao.
Unajua kila kitu kinatokaga kile kipindi umeshakirekodi kenyewe ndo ninakiweka hapa, ninakitangaza mbele za watu wakijue kwamba hapa mimi Mr. Chop nakuja kurekodi wimbo gani. Hapa mimi ngoma ambayo nakuja kurekodi hapa, mimi nisidanganye, kuna rafiki yetu tena presenter mkubwa ameoa. Na ndio maana niko hapa studio nakuja kurekodi mwimbo wa yani ni rafiki yetu tena ni presenter mkubwa, ni nani kameramani hivyo hivyo, yani ni mtu yani mkubwa na aisha kufanya vingi hapa kambini. Ndio maana niko hapa nakuja kurekodi mwimbo wa harusi
Harusi. Unaweza kutuambia ni presenter gani ambao unakuja kumfanyia kitu kama namna na hicho?
ya jazz, nakuja kufanyia nani Mr. Dosi.
Dosi.
Ah, Dosi.
Ah, okay. Kumbe ni Dosi kachukua jiko. Ah, na Dosi alichukua mwanamke wa wapi?
Yeah. Na sasa amechukua mwanamke wa nani? Wa J Croix, sijui kivile za najua.
Si rafiki yako, unaweza kusema kitu
Yangu, najua amechukua mwanamke wa J Croix.
J3. Yeah, okay. Na ni presenter kutoka media gani?
Yeye ni presenter kutoka media ya Vibration TV.
Vibration.
TV, yeah.
Okay, umetisha sana kaka Gwala ili la kwako. Basi tunama upande wa pili kwa Mr. Nyag D. Kaka, umepoa sana. Tuelewe na leo ni siku ya shangwe nini kama unavyosikia tu kwamba sijui presenter kutoka Vibration amechukua jiko na unakuja studio afu umepoa. Tuelewe shida ni nini?
Ah, sio kila siku mtu utamkuta yuko poa. Na hapa nipo studio, sipo kwenye sherehe. Yeah. Nipo studio ndio maana unanikuta niko hivi, niko mnyonge mnyonge kiasi fulani. Kuna kitu tu bado kijaenda vizuri kwenye kichwa changu.
Oh, okay, unasema kwamba lazima ukiwa studio una style fulani mboga unakuwaga mnyonge. Sasa unyonge wako unaga unatokana na nini?
Unatokanaga kwanza na maneno. Unajua studio mkiwa mmekuja watu wengi afu kama mmeongea maneno mambo mengi inakuwa imix, lazima tu itakuingia vibaya so. Kwa hiyo iko kama hivyo. Ukinikuta mimi niko studio niko na furaha ujue mambo yameenda sawa siku hiyo. Unakuta siku nyingine niko vibaya ujue mambo hayaenda fresh.
Unamaanisha leo visi ulipokuwa studio hapa kuna mambo ambayo ushatibuka tayari.
Yeah.
Kama jambo gani ambalo limekutibua hapa studio?
Hayo ni ya kwangu sasa, kwa sio ya kumwambia kila mtu.
Unaposema kwamba ni ya kwako unakosea kwa sababu wewe ni msanii. Na msanii ni mtu ambaye ni star, lazima kuna vitu ambavyo unaweza kusema Hichi hapa ni kitu cha kuweka public au sio kitu cha kuweka public. Unaweza kutuambia kama cha kuweka public au sio cha kuweka public?
Hapana. Siwezi nikasema kila kitu kuweka hapa. Kwa sababu najua hata nikiweka hapa kuna ambacho kitabadilika. Kwa zishapita. Basi.
Yo, tunataka tuseme kitu kuhusiana na swala la ndugu yako kama rafiki yako kuchukua jiko. Kwa hili kitu umelichukuliaje?
Ni vizuri kwa sababu alizaliwa mwanaume na ilipangwa siku moja itakuwa hivyo.
Ilipangwa siku moja itakuwa hivyo.
Yeah.
Na tunataka tusikie neno la mwisho kutoka kwa kumwambia mke wake wa rafiki yako.
Mimi nimwambie karibu tu nyumbani.
Karibu nyumbani.
Yeah.
Aje aone nini?
Mambo mazuri na mabaya pia, maana pazuri hapakosagi mabaya na pabaya hapakosagi mazuri.
Unaweza kutupa tu flow style fulani ambao unaweza kumwimbia nani shemeji yako amekuja nini?
Bado sijaandika.
Ah, full style tu kaka. Full style tu kadogo tu.
Nimevuruga bro, siko sawa.
Ah, unakuja kaka.
Siko sawa. Yeah,
Kusema bora kosea. Eh?
nimevuruga, siko sawa. Yeah.
Hata kadogo tu kaka, kadogo tu.
Siko sawa, nimevuruga mwanangu, siko sawa. Yeah.
Uko sawa.
Yeah, mimi waga TV kinikuta niko sawa, waga naimba. Ila sija fresh.
So, Mr. Chopo, Mr. Chopo, Mr. Chopo. Hii ni tunamu upande wako Mr. Chopo. Vipi?
Poa, ameshanisalimia sana mbona.
Mr. Chopo tunakuona umechangamka changamka, eh?
Ngoja nicheke kwa sababu si unajua.
Fanya kitu watu washangae Mr. Chopo. Unajua watu wanakukubali sana na kuamini, eh?
Washangaza nini? Nimeshafanya vingi wameshashangaa navyo.
Vipi wewe umeona vipi kuchukua jiko inakuwaje?
Nitawaka Mungu akipenda.
Kutoa Mungu akipenda.
Yani siwezi nikajipangia mimi naweza nikaoa ama nitaoa kesho ama kesho. Naweza nikasema eti nitaoa kesho vinafeli. Mara kunaingia vitu vingine. Naweza nikasema eti nitaoa mwaka ujao tena vinafeli. Ila Mungu akipenda ndo mtu anaoaga. Na najua ambayo ameoa hapa.
Na inatokana nini?
Mungu ndo amependa ndo maana ameoa. Kwa sababu
Sisi Mungu alituumba akatupa duniani. Mungu anatuokoa na majanga makubwa makubwa, lakini swala la kuoa ni maamuzi yako. Lakini mbona rafiki yako akachukua jiko wewe bado hujachukua, inatokana nini?
umejua kama ameoa kama Mungu ndo amempendea. So yeye eti amependa aoe. Kwanza hapa nahisi tu ana chumba kimacho. Ndio hivyo, nahisi hivyo.
Unamfukuza mke kina nini? Eh?
Yeah. Najua si vijana wa siku hizi hapa kamili. Unaona ndoa za hapa kamili zinakawia. Ndoa za hapa kambini nyingi hazikawii. Na unaziona wengi wanaolewa sana na mwaka wameolewa sana wanawake na wanaume wameoa sana na ndoa zikawii.
Ya kwangu itadumu. Mwambie kama ndo mikosi yako akileta hii.
Unaona? Wanawake wengi hapa kambini wanaolewa, mara unasikia kama mwanamke kameolewa wiki ijayo unasikia tena kamesha kwa kwao. Tatizo anakuwa na tamaa
Tamaa ya nini?
ya pesa.
Pesa. Kwa naamini yule ambaye anatoka kwenye sehemu ambapo ameolewa ameenda kwao, anamaanisha kwamba ule alitoka pale kwa sababu ya tamaa ya pesa.
Tamaa ya pesa kwa sababu unaona wao waone tu wanawake ambao wanajaribu, wanawake wa kujiposti vya mbese, wanawake wa hivi, ni wale wanawake ambao walikuwa wameshaolewa yuko na mtoto mmoja hadi kumetoka mastaili ya mishangazi, wa nani, wa nini, kwa sababu ya hivyo. Tamaa wanatishika na wanaume wa Ulaya. Mwisho wa siku akiona mwenzake ameolewa kabla umri wake hujatoka, akili zake hazijafunguka vizuri, yeye amekuja kuolewa. Mwisho wa siku ameona mwenzake anaanza kugeuka geuka, anaona, mume wangu hana kitu chochote kama sisi hapa makapuku. Nakuja kuoa kama mwanamke kanachoka, kaya benga wao. Ndio hivyo.
Sawa, tunataka tu kwa sababu umeongea mengi sana kuhusiana na masuala ya mishangazi, wanawake kubenga. Hivi ushawahi kuchukua ushawahi kupimaga siku moja kuoa, ushawahi kupimaga?
Sijawahi kupimaga kuoa mimi.
Ako na mke baba aliwahi kuoa.
Sijawahi kupimaga kuoa.
Nyag D amesema tu kwamba wewe una mke, uliwahi kuoa.
Yeye ndo iko mwa akili yangu. Ananijulia.
Nyag D, njoo kaka, njoo kaka. Yeye anasema tu kwamba eti hajawahi kuoa, eti wewe uliwahi kumuona, eh?
Hajawahi, ni vile tu tunaongea na utani. Ni utani.
Ah, kumbe ni utani. Eh bwana.
Unajua sisi tukiwa sehemu yoyote tunakuwa na utani sana, mara kucheka, mara hivi, mara na mtu akiwa studio inakuwa uona shangwe shangwe, si vigeregere, si unajua sio hapa tunakuja kufanya kazi, sio eti unakuja kurekodi mwimbo unafunga sura tena hiyo mwimbo itaenda kweli?
Mimi naona hata mimi mwenyewe naona. Na aiendi.
Kwa sababu umeshaiwekea kwanza mikosi. Ndio maana unatuona hapa tuko studio, ila kwa sababu mimi nimekulaumu kidogo, mimi sisi tunakuja kurekodi na wasanii wengi, lakini nimeshangaa umechukua sisi wawili tuna.
Yes. Wengine wasijali, kuna interview ambayo nitafanya nao kwa sababu naona kama sehemu itakuwa ndogo hapa. Naona ni wengi, nitazana nusu.
Alafu unajua kujitetea wewe.
Lazima najua kujitetea. Si unajua mwanadamu naye ni kujitetea.
Unaona, hata ukishikwa na migration kama huko wanavyosemaga huko, ukiwa uko nje za nchi, lazima ukishikwa na migration utajitetea. Unafikiri ukishikwa na migration utakaa kimya kama bubu na wakati una mdomo, unajua kuongea, utakaa kimya? Sasa si lazima ujitetee.
Amna sasa. Wavengaine.
Basi tunaomba uwape kavesi kadogo freestyle kwa rafiki yako, mic ya kwako. Mr. Chop,
Wala ye.
mic ya kwako Mr. Chop, mic ya kwako kaka.
Atake kama kiujinga ujinga.
Basi wape kakitu.
Sasa si unaona kusema kweli hapa nivo yani hapa hivi yani kitu cha kustukiza. Mimi freestyle nawezaga na naweza nikaimba freestyle hapa hivi na watu wanasikia kwa jamaa amekili. Lakini hapa maneno yapo kichwani, labda unipe kamda kidogo jamaa umgoze jamaa hivi umoja umuulize maswali bwili ndo niwaze kwenye kichwa changu.
Ndio wazo kwenye kichwa chako.
Ndio hivyo.
Basi tufanye kama tunafunga kipindi. Neno la mwisho katika mashabiki ya One Day Yes.
Ya mimi kwa mashabiki wa One Day Yes TV. Kwa mashabiki wa nini?
Neno la mwisho kwa mashabiki wa One Day Yes.
Neno la mwisho ni hivi. Ndugu zangu, si unajua sisi hapa tuko kambini cha kwanza, tuna na support yenu, sisi tuko na support za nchi mbalimbali, Ulaya, wapi, Marekani. Msichoke kufuatilia One Day Yes TV. Msikose kuifuatilia. Maana ni TV ambayo iko na vitu vizuri sana, inavutia watu kama wamenyoji mimi kwa leo. Ujue hivyo kwa sababu wanajituma kwa kazi yao. Na wengine mashabiki wa One Day Yes TV wasisahau kufuatilia
One Day Yes.
One Day Yes TV. Ila mimi najua Kiingereza ndugu zangu, usishangae mimi nashindwa kusema hapo kwa sababu ni kitu ambacho mimi sijakiweka kichwani sana.
Kweli kweli.
Sasa.
Unaweza kuwa kidogo ya kionjo fulani cha kimumbo wako fulani ambao uliwahi kuimba afu ukaupiga kwa Kiingereza. Unasema unajua Kiingereza. Eh? Chap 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 kaka.
Don't make me like a better shit.
I say.
Ninajua nachokifanya mi.
Okay.
My papa will be forever. Nipe nguvu today, tomorrow.
I say.
Ai wala wala tubabeka vipala. Bana tomona mbala bala maserengera. Yo, thank you very much.
Umetisha sana. Umetisha sana. Bwana, tulipiga mastori na Mr. Chop na Nyag D. Sema Nyag D ameitwa kule studio aende akaingize sauti. Sema msiseme eti kwamba mkumuona hapa kwamba eti amekimbia, hapana, ameitwa aende kuingiza sauti. Bwana, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuingia katika Screen Zone Description, subscribe, like na comment, utakumetisha zaidi. Aliyoko nyuma kamera director Sake. Okay. Jero kama Jero kipenda nita Bisma Brand. This is One Day Yes. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.